Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Nchini Tanzania kumekuwa na vitu mingi ambazo zinaendelea pale, manake watu wamekuwa wakilalamika sana wakisema Tundu Lissu ni kiongozi ambaye ni kiongozi bora na amekuwa akinyanyaswa sana pale na Rais Samia Suluhu pale nchini Tanzania, huku opposition leader ambaye ni Tundu Lissu ameweza kufikishwa pale mahakamani na watu wengi walitaka kuhudhuria pale. Tumeona Mkenya ambaye ni Martha Karua ambaye ni wa sheria hakuweza kukuruhusiwa kuingia pale Tanzania, na wakati amejaribu kwenda pale aliweza kurudishwa na akakuwa deported back hapa nchini Kenya, which watu hawajaweza kufurahia na ile mambo ambayo iliweza kuendelea, na pia hakuweza kuhudhuria ile case ambayo ni ya Tundu Lissu ambayo ni case kubwa sana, manake treason. My friends, Black Mind Production ina kudirect pale paka unaweza patikana unanyongwa. So Tundu Lissu tumemuona kwenye court pia, ameapia kwenye court na amekuwa akisema anawashukuru sana watu ambao waliweza kuhudhuria pale, huku akimkashifu Rais Samia, president wa Tanzania, akisema wameweza kumfungia jaji mkuu ambaye anajulikana kama Willy Mutunga kuingia pale Tanzania na kumkataza kwenye airport kuhudhuria kwenye kesi yake ndio aweze kusikiza. Na kiuku anasema Tanzania imekwisha, imekwisha, yani watu wamekwisha, manake kitu kama ile ya kufungia jaji mkuu haifai kukua ni kitu ya kumfungia jaji kutoingia kwenye Tanzania. So balaa imekuwa pale Tanzania. Kuna wafuasi wa Tundu Lissu wamekuwa wakitoa pale machozi wakisema wakiwa wanahuzunika sana, huku Tundu Lissu akiwaambia msiweze kulia, hii sio muda wa kulia, huu ni muda wa kupambana na hii hali ambayo imemkumba Tundu Lissu. So na vitu zimekuwa zikitrend kwa mitandao, watu wakisema Tanzania hakuna haki inatendeka pale, na Tundu Lissu ananyanyaswa sana, na mke wake pia tumemuona kwenye events tofauti anahuzunika, na dunia pia imekuwa ikihuzunika sana wakisema Tanzania kuna justice ambayo inaweza kumlinda mtu kama Tundu Lissu ambaye ni opposition leader. Watu pia wakiteta wakisema nchi lazima ikuwe na opposition leader, haifai kukosa opposition leader. Na kuna Martha Karua pia yeye ambaye alidipotiwa hapa nchini Kenya, na pia kuna Boniface Mwangi ambaye ni activist ambaye ako pale Tanzania, alikuwa kwenye hoteli ambayo inajulikana kama Serena, na alikutwa na maafisa ambao wamejilok, wanasema wanamuhitaji akuje, na yeye anawauliza hii saa ni usiku wanamtakia nini? Na Hanifa pia wako pale wanataka kuwa deported. So Tanzania imekuwa na mambo fulani ambazo zinaendelea pale, lawama yote ikimpiga Rais Samia Suluhu, manake chama chake hawataki kikue na upinzani, na mpinzani mkubwa ni Tundu Lissu. So Tanzania pia wameleta gumzo, watu wakisema sio Kenya tu kuna vitu ambazo zinaendelea, pia Tanzania ama Afrika kote wako na ile style ya kubangaiza na kuumiza opposition leaders ambao wanakuwa. So tunamwombea sana Tundu Lissu ndio aweze kutoka kwenye hii kesi yake na aweze kukua ako pale nje na anafanya siasa zake zenye ambazo ni siasa mzuri. Na pia tunawasihi watu pale Tanzania wazidi kupromote kitu ambaye inajulikana kama amani kila kona, na hapa nchini Kenya pia tupromote amani, tusikue na ukabila, kusikue na mambo mbaya ambazo zinafanyika, watu wakuwe na positive vibe hapa nchini Kenya na Tanzania pia. Type kwenye comment section tuambie vitu ambazo Tundu Lissu anapitia kwa sasa hivi, ni anafaa kupitia vitu kama zile ama fai, na vitu ambazo Rais Samia Suluhu ambazo anafanyia Tundu Lissu ni vitu sawa ama sio sawa. Naitwa Presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.